Awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huo tupate kuwa safi, tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu tulipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu katika kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Katika kumjua yeye. Wapendwa, mambo hayo najua ya kwamba utapata nafasi kuyaangalia. Ni maneno ambayo yaliyosemwa na Mtume Paulo, na alikuwa anaandikia kanisa hili la Efeso, kanisa ambalo alilijua sana na alikuwa amekuwa huko kwa muda. So alipokuwa mbali kidogo, wazee walimtembelea na wakampa habari vile kanisa lilivyokuwa, naye akaandika barua akawatuma warudishe kanisani, akawapa mawaidha mengi sana. Na baadhi ya mambo mengi ambayo amesema hapa, amekuwa akiwahimiza wale watu, ama aliwahimiza wale watu ya kwamba wao ni watu spesheli, wao wamefanywa urithi wa Mungu, wao wamefanywa kuwa warithi wa mambo ya kiungu, na wao ndiye ule urithi wenyewe wa Mungu. Juma lililopita ibada ya asubuhi nilikuzungumzia watu habari za kuchukua au kunyakua urithi au kunyakua ahadi ambazo Mungu alikuwa amepeana kwa Waisraeli. Na tukazungumzia kuhusu mtu mmoja aliyeitwa Kalebu. Kalebu alipokuwa amepewa sehemu yake, akamiliki sehemu yake, kuna kitu ambacho Kalebu alimwambia Yoshua baadaye. Eti kuna makabila ambayo hayakuwa yamepokea na kuchukua sehemu zao za urithi, kama karibu makabila 7. Wengine walikuwa wamechukua urithi wao wanakaa na wanafurahia, lakini wengine walikuwa wanakaa wakilalamika na kujuta na kuwalaumu wengine. Wengine wakasema Kalebu amepata sehemu ile nzuri kuliko sisi. Hawa ndio waliobahatika, hawa ndio ambao wamezaliwa vizuri. Lakini Kalebu akawaambia wale watu, mimi sehemu hii ambayo niliyo nayo niliipata kwa sababu nilipigana. Waisraeli hawakupewa nchi ambayo haikuwa na watu ndani. Walipewa nchi ambayo iliyokuwa na watu. By the way, hata kama utapata shamba leo, kwani ni wewe ndiye unakaanga kwa hiyo ndio utakuwa wa kwanza kukaa Inakuanga ni ya mtu. So wakati unanunua ukisema ni yako, ni kumiliki tu, umemiliki, lakini ilikuwa ni inamilikiwa na mtu mwingine. Ni wewe umepata na ulifanya mambo ambayo yalisababisha huyu asonge na wewe upate. Hakuna nchi ambayo iko bure. Hata hiyo pesa ambayo uko nayo kwa mfuko ni imekuanga kwa mfuko ya mtu mwingine, ama ni urongo? Bwana asifiwe. Ama unafikiri ni wewe hizo pesa zimekuwa tu mahali zilitengenezewa, wewe ndio wa kwanza kuzishika? Hapana, zimekuwa na mtu mwingine. Ndio sababu unaenda kwa soko, unapeleka kuku yako, na hii kuku inasababisha pesa zitoke kwa mfuko ya yule mtu mwingine. Kwa hivyo ukiwa na hizi pesa umezikomboa, umelipia gharama, si jambo ambalo limetokea bure. So Waisraeli waliambiwa ya kwamba nendeni mchukue nchi. Mnakumbuka vile walisherehekea wakati walipofika katika ule ukuta wa Yeriko? Waliambiwa wazunguke, wakazunguka, wakazunguka, wakaambiwa wapige shangwe, ukuta ukaanguka, sherehe ikaanza. Watu wakaanza kukimbiza watu na kuchukua mali. Sasa walikuwa wameingia katika nchi ya ahadi, watu wamechukua makao, lakini kuna wachache ambao walikuwa bado wanataka vitu vikuja kwao bure, na walikuwa wanataka wapewe. Oh, nyinyi mmechukua, mmetunyang'anya. Kalebu akasema kile niko nacho niliweza kupigania, na pia hata kama mnataka nitawaachia na mnipe hiyo milima. Bado nina nguvu za kuchukua hiyo milima kama hapo awali. Kwa hivyo ninyi hamna, si kwa sababu mlionewa, lakini hamna kwa sababu hamtachukua hatua ya kuchukua. Na kwa sababu hamtaki kuchukua, mimi nitachukua. Na tukasema ya kwamba milimani ni mahali pazuri pa watu kuweza kukaa, kwa sababu panakuanga hakuna watu wengi wanaendaka huko. Watu wengi hawapendi milima. Nilikuwa nikiona miaka ya huko wakati mashamba ni mengi, ungenunua mlima kwa sababu mlima inaachiwa serikali. Milima haina ndege wengi, ni ndege wachache sana ambao wanakaa mlimani. Kwa hivyo kama utafaulu kwenda milimani utakuwa salama. Na tukasema wapendwa, kwenda milimani siku hizi ni kuingia katika maombi na kukaa katika mlima wa Bwana kiroho. Na tukasema ya kwamba wapendwa, ukikaa hapa kando kando vitina itakuwa mingi. Ukikaa tu na watu wa kawaida, midomo midomo yao itakushusha moyo. Lakini badala ya kung'ang'ana na watu, rise up, songa juu. Tukajifunza kuhusu ndege mmoja ambaye anaitwa tai. Hata wewe umeona mwewe tu wa kawaida hawa. Mwewe wa kawaida hawa ni wanyama wakali na wanakula hata ndege wengine. Lakini kuna tundege tudogo sana ambao tunatisha hawa mwewe. Umewahi kuona kandege kadogo kanatimua mwewe kabisa? Unashindwa, huyu ndege si mwewe atamkula. Huyu ndege anamtimuanga mwewe kwa sababu naye pia ana ujuzi, si ati kwa sababu ya nguvu. Ana ujuzi. Eti ya kwamba tai wakati mwingine ukimbizwa na ndege mdogo sana, kwa sababu wakati tai anakuja kumvamia huyu ndege, huyu ndege huenda kwenye shingo la tai na anakaa hapo. Na akiwa hapo kwenye shingo la tai anadunga tai hapo kwa mgongo, kwa kichwa hapo. Na tai unajua hana mikono ya kutoa yeye hapa. Kwa hivyo badala ya tai kuweza kupigana na huyu ndege, anasaidia huyu ndege kumbeba. Ndege sasa hapigani, anakaa tu na anamdunga na anamdunga na anamdunga. Tai anakimbia, anakimbia. Sasa tai alijifunza namna ya kumaliza huyu ndege mdogo.
Hakuna haja, hutapigana na yeye. Ndege huyu mdogo, namna ya kumaliza ni kufly, unaenda juu. Kwa hivyo tai anaenda juu zaidi mpaka kale kandege kanakosa hewa, kanaanguka kenyewe. Na tai anaenda free, anashinda vita kwa sababu ya kufly high. Wapendwa, mambo mengine hauwezi bishana na watu. Mambo mengine ukijaribu kubishana na wao watakushinda, watakushinda kwa mabishano. Lakini kile ambacho unahitaji wakati wanapokuwa wanazidi na mabishano yao hapa, unawaacha, unaingia katika ulimwengu wa kiroho in prayer. Unaingia katika ulimwengu wa kiroho kwa kumuita Bwana. Unapokuwa umeenda juu, watasema achana na mjinga huyo, na wewe utaenda ukiwa salama. Bwana asifiwe. Tunamtusi hata asikii, tunamwambia nini hata asikii, yeye amerogwa, wanakuacha na wewe unakuwa salama salama. Baada ya kusema hayo, leo nataka kuendeleza mambo haya, niwaambie ya kwamba Mungu amewapa watu wake inheritance au amewapa watu wake urithi. Na tumesoma hapo kitabu cha Waefeso kinazungumzia mambo ya urithi kwa wingi sana. Utapata nafasi uweze kusoma vizuri ili ujue wewe unayemwamini Bwana umebarikiwa kiwango gani. Wewe unayemwamini Yesu, wewe ni mrithi wa mali ya Mungu. Wewe una haki ya kupokea kile Mungu ameahidi watu wake. Kwa hiyo mchana wa leo nazungumzia kuhusu hatua zinazotuelekeza kuchukua au kuingia katika urithi wetu, kupata urithi wetu. Ukienda hapo kwenye kituo cha polisi, unaweza kuwa umepoteza redio yako, umepoteza saa yako, umepoteza simu yako, lakini ukifika hapo, kuna wakati wanatangaza ya kwamba kuna imepatikana na watu wakuje kureclaim, watu wakuje wachukue. Serikali hata pia huwa inatangaza kuna watu walikufa wakiwa na pesa kwa M-Pesa, kwa benki. Inatangaza kwamba wenye mali hii watu wafanye nini? Wachukue. Lakini unajua wapendwa, si kila mtu anaweza kwenda na achukue. Kuna watu ambao kweli hata vitu vimeandikwa kwa jina ambalo linawahusu, wao ni warithi wa hiyo mali, lakini hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuifikia, kwa sababu kufikia hiyo mali kuna utaratibu wake. Bwana ametupa sisi urithi. Kila mtu ambaye ameokoka amebarikiwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu amewabariki watu wake. Tulikuwa tukisoma habari za Abrahamu, Genesis chapter 12. Tukasema ya kwamba Abrahamu aliambiwa ya kwamba you are blessed and you have graduated to become a blessing. Unabarikiwa mpaka unakuwa baraka yenyewe. Sisi ni warithi mpaka tumekuwa warithi wenyewe, urithi wenyewe. So, wapendwa, nataka kusema hivi. Kwa nini Wakristo wengi hawaishi kama watu waliobarikiwa na Mungu amesema wamebarikiwa? Ni ahadi Mungu amesema. Je, kweli kabisa Mungu ameahidi kutubariki? Ni kweli. Lakini ni wangapi ambao wamepokea hizo baraka? Watu wengi hawana hizo baraka, wameokoka, lakini wanatembeanga wakitafuta hizo baraka kutoka kwa wahubiri wanyang'anyi wa siku hizi, ambao wanawaambia ukinipa pesa hizo baraka unatafutanga nitakuletea. Kwa hiyo mtu anakuja anapeana pesa ili aletewe. Nyota yake imeenda mbali, kwa hivyo mhubiri anaenda kuichukua, anamrudishia ukimpa pesa. Mambo hayo yamefanya kanisa.
Limeonekana ni kama kwamba limepoteza uwezo wake, na tumeweka tumaini letu kwa watu badala ya Mungu. Kwa nini hatupati haki zetu? Nimesema unaweza kwenda pale, kifaa chako unakijua, hata kimeandikwa kwa jina lako, lakini huwezi kuiclaim back kwa sababu hauna stakabadhi za kuonyesha kwamba ni yako, na hauna njia ya kuweza kuifikia ama kufikia chombo chako kwa sababu hauna vifaa vinavyokutambulisha na kukuhusisha na kile ambacho unadai ni chako. So nataka kusema hivi, ili mtu wa Mungu ukaweze kufikia ahadi za Mungu, baraka za kiroho za Mungu ambazo zimetangazwa ya kwamba ziko, lazima tuweze kutimiza masharti ambayo yamewekwa. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo yanaweza kuzuia wewe kupata hizo baraka hata kama ni zako. Kuna mambo ambayo itakuzuia wewe kufikia baraka hata kama imetangazwa ni yako. Kuna Wakristo wengi ambao Mungu ametangaza wamebarikiwa, but they are never blessed at all, kwa sababu kuna mambo ambayo yamewazuia. Na ndio nataka kuzungumzia mambo haya ya kwamba Israeli waliweza tu kufaulu kuingia katika nchi ya ahadi, nchi ya urithi wao, na kufurahia kile Mungu alikuwa amewaahidi walipotimiza masharti. Musa aliahidiwa nchi hiyo, lakini hakufika. Mnajua hiyo? Musa hakufika, lakini alikuwa ameahidiwa. Yeye ndiye aliwaambia watu wengine vile Mungu amesema, lakini hakufika. Kwa hivyo obstacle number one ambayo inaweza kuzuia wewe kuingia katika baraka za Mungu, hata kama Mungu amesema wewe ni mbarikiwa wake, jambo la kwanza ni dhambi. Waisraeli utaona ya kwamba walipofika kando ya mto wa Yordani baada ya Musa kufa, kuna mtu ambaye anaitwa Yoshua alichaguliwa. Kitabu cha Yoshua ukisoma kuanzia ile sura ya kwanza inazungumzia vile ambavyo Yoshua alichukua usukani wa kuongoza Waisraeli. Jambo la kwanza Mungu alimwambia Yoshua ni kwamba awaambie Waisraeli wajitakase, wajiconsecrate, wajitakase. Step number one itakayokupeleka katika baraka zako ni kujitakasa. Maandiko yanasema ya kwamba ahadi za Mungu sio kwamba Mungu atatupa, sio kwamba Mungu atapeana. Baraka za Mungu wapendwa, si kwamba Mungu atapeana, amepeana. Haleluya, amepeana. There is nothing that God can withhold from his own children. Amewapa. Yesu akapeana mfano mzuri wa ile baba aliyekuwa na watoto wawili, mmoja akawa mwana mpotevu. Yule baba aliambia watoto wake ya kwamba mkiwa hapa, mali hii ambayo ni yangu ni yenu, kwa sababu ninyi ni warithi. Kijana mdogo akawa mwerevu, akamwambia baba yake ya kwamba nipe urithi wangu. Baba yake akamwambia uko sawa, kwa sababu una haki ya kupata nini? Urithi. Akapewa. Kuna wazee wengi wanakataza watoto wao urithi, wanasomaka maandiko, wanasema unajua ukipewa urithi utaharibu kama ile mtoto wengine, kwa hivyo sitakupea. Haikai hivyo. Urithi ni wa mtoto, hata kama hutaki. Na hata kama hutaki, watakushtaki ukiwa umekufa, ushindwe kuamka, wachukue. Unajua hiyo succession? Succession, unashtakiwa, unangojewa uamuke, hauamuki kupinga, watoto wanachukua. So wapendwa, badala ya kukushtaki wakati Umeshindwa kuamka kutetea, ukatae, wachukue. So kile ambacho najaribu kusema hapa ni kwamba urithi uko. Urithi katika masuala ya kiroho kwa watakatifu uko. When you become a child of God, you become a heir of what God owns. Bwana asifiwe. Unakubaliana hiyo? Ama unaona hiyo ni uongo? Kwa sababu umenyimwa shamba la baba mpaka unasema hata hiyo itakuwa uongo. Ya Mungu ni ukweli. Haleluya. Kwamba wewe ukiwa mwana wa Mungu, kile ambacho ni cha Mungu una haki ya kushiriki. Ndio sababu Paulo amesema ya kwamba sisi ni warithi wa mambo ya Mungu yaliyowekwa tayari kwa ajili yetu. Na ukisoma Biblia iko wazi ya kwamba Mungu ametupa kila kitu ambacho ametamka ya kwamba atatupa. So kile ambacho tunahitaji ni sisi to reach out, kwenda kuchukua. Si Kanaani ilikuweko. Mungu hakuwa anatengeneza Kanaani, ilikuweko. Lakini Waisraeli walikuwa nje ya Kanaani kwa miaka mingi kwa sababu namba 1, dhambi. Dhambi inakutenga kwa ahadi na baraka za Mungu, inakutoa kwa urithi wako. Inakutoa mahali ambapo wewe unastahili kumiliki. So, ili urudi katika milki yako, number 1, ni lazima ujifunze kujitolea, kuwa consecrated. Hiyo maana yake ni kujitakasa. Waisraeli, ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 8, Waisraeli walipokuwa wanaingia katika nchi ya ahadi, kitu ya kwanza kujitakasa, walitahiriwa. Kwa hivyo tohara wakati ule ilikuwa ni ya kujitakasa na kujihusisha na Mungu tena. Tohara wakati huo ilikuwa ni ya kufanyika mtu wa Mungu tena. Wakina Musa na wengine walikuwa wametahiriwa, lakini miaka mingi watu wakiwanda wakihangaika katika jangwa la Sinai, watu walizaliwa wengi wengi ambao hata hawakujua Mungu. Na kabla wachukue baraka za Mungu, kitu ya kwanza walijitakasa. Na kitu cha kwanza, ishara ya kwanza ni kufanya nini? Kutahiriwa, kuwa safi. Leo wapendwa, sisi tukitaka kujiunganisha na Mungu, usafi wetu si wa mwili. Kwa hivyo tohara ya mwili haikufanyi kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Haleluya. Kutahiri na kutotahiriwa haifanyangi chochote kiroho. Halo. Hiyo ni mambo tu ya mwili. Lakini Biblia inasema ya kwamba tohara ambayo inawatakasa watu ni tohara ya roho, tohara ya moyo. Lazima moyo wako usafishwe. Lazima moyo wako utenganishwe na uchafu wa kwanza na uwe mpya. That is what the Bible says. The old must go so that the new can come in. Ili uwe mrithi wa mali ya Mungu, number one, lazima roho yako iwe safi. Wapendwa, baraka za Mungu hautapata hata ukiombewa na nani, hata ukimwagiwa mafuta yaliyotoka sijui Jerusalem, hata ukiombewa na hii wahubiri ambao wako siku hizi. Nakwambia hakuna baraka za Mungu utapata. Wewe utahangaika from meeting to meeting na utabaki ukiwa vile ambavyo umekuwa, kwa sababu baraka za Mungu hazipatikani kwa wewe kulipa pesa. Baraka za Mungu hazipatikani kwa wewe kupendelewa na mtu fulani. Baraka za Mungu zinachukuliwa na wewe mwenyewe kwa kumeet the requirement ambayo lazima uwe msafi. We serve a holy God and we Must be holy. Tunatumikia Mungu msafi ili tumkaribie, ili tuchukue alichonacho kwake, ili tufike kwake, lazima mioyo yetu iwe safi. So wapendwa, ukiishi katika maisha haya, tafuta kupatana na Yesu, tafuta kuokoka na kujisafisha na damu ya Yesu. Dhambi ni kikwazo kikubwa mbele za Mungu, na ndio hata Biblia inasema mwenye dhambi hata ukitoa sadaka ni chukizo mbele za Bwana. Lakini sisi wahubiri tumewaambia watu wengine, hata ukiwa mlaghai, ukiwa mkora, bora ulete pesa, hizo pesa zina sanctify wewe. Ukora. Haleluya. Ni watu tu watakula pesa yako na hakuna kitu itatendeka, because Biblia inasema God hates the gift ama the offering ya sinners, and God cannot accept. Kwa hiyo mkora ambaye hujaokoka, ukienda kwa kanisa peana pesa watu wakule huko, lakini kwa Mungu, Mungu amefunga mpaka. That's why we should not even encourage politicians that watupe pesa ndio wao watakatifu, waokoke. Hiyo ndio italeta nini? Utakatifu. Lakini wakitupa pesa hatutakataa, sababu ni pesa, ni pesa. Lakini hatutawapa kitu chochote kiroho. Haleluya. Ile kitu ambacho wahubiri tunafanyaga vibaya ni kuwahakikishia ati wako salama kiroho kwa sababu wametupa pesa. Hiyo ndio dhambi. Waambie ya kwamba angusha pesa yako, lakini kama ni jehanamu kesho utaenda, utaenda tu. Kwa sababu pesa hazibadilishangi mtu kwenda jehanamu, ni kuokoka na kumpenda Yesu Kristo ndio inabadilisha maisha ya mtu. So mchana wa leo nataka kusema ya kwamba namna step ya kwanza ya kuingia katika baraka zetu, lazima tutengeneze roho zetu, tutoe ngozi ya dhambi ya asili ya zamani, tuwe watu wapya, tuwe na new life. Unaona Waisraeli, Biblia inasema ya kwamba immediately walipojitakaza hapo Gilgal, walipojitakaza, ile matawi ya kukula mana kutoka juu ilisimama na wakaanza kukula baraka za Canaan, wakaanza kukula matunda na ya afya. By the way, ile chakula ya mana ilikuwanga tu ni mkate 24/7, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo ilikuwa tu ni ya kufanya wasurvive, lakini enjoying the land, the fruit of the land ilianza kufanya kazi walipo step in that land, na jambo lililofanya waingie huko ilikuwa ni kujitakasa. Ya jambo la kwanza. Unataka kuona baraka za Mungu katika maisha yako wapendwa, hata uenjoy life ya wokovu, jitakaze, achana na dhambi. Na dhambi ni mlolongo ya mambo mengi sana, siwezi kutaja hapa yote. Na namna ya kuepuka dhambi ni kukaribia Yesu, na dhambi zenyewe zina drop. Bwana asifiwe. Just accept Christ and all other things will just fall off. Hauhitaji kujichunga useme hii dhambi na hepa na hepa na hepa. Wewe tembea na Yesu, dhambi zote zinakuacha. Haleluya. Kuna watu wanasema niombee niache hii, niombee niache hii. Wapendwa, hakuna kitu utaombewa, acha kukunywa pombe, utaanza kuvuta sigara. Ukiambiwa vuta sigara, unaombewa kuvuta sigara, unaacha, unaanza kuwa mtu wa vituko vingine vya kila aina. Chenye kitafanya wewe uwe safi ni kuoshwa na damu ya Yesu once, na kila kitu yote inafanya nini? Inaisha. Bwana asifiwe. Yesu akasema, come to me the way you are. You don't need to pull off some things. Wewe kuja tu vile ulivyo, ninakuingiza kwa damu yangu na vitu vyote vimekuwa nini? Vimetoka. Na unaanza kuishi maisha safi. So if you are going to enjoy the blessings of God this year, check your relationship with God na uanze kurekebisha maisha yako. Maisha ya dhambi ni mengi, dhambi ni nyingi. Huwa nasema dhambi ni chochote unachosema ambacho si neno la Mungu ni dhambi. Chochote ambacho unachofanya ambacho hakilinganishi na neno la Mungu ni dhambi. Chochote unachofikiri ambacho hakilinganishwi na neno la Mungu ni dhambi. Chochote ambacho Na Mungu amesema ufanye ni dhambi. Kwa hivyo dhambi ni mingi, ni mingi, na utajiepusha nayo wakati ambapo utakuwa umeoshwa na damu ya nani? Yesu. Jambo lingine la pili ambalo litakusaidia ili unyakue baraka, lazima uwe tayari kupigana. Mambo ya uokovu si ya wavivu. That is why Joshua chapter 1, Mungu anarudia akimwambia Joshua, you are going to take the land. There is a possession that you are going to possess, but number one, consecrate yourself. Number two, be ready to fight. Be bold, be courageous. Biblia inasema ya kwamba fear is the absence, it operates in the absence of faith. Wakati ambapo wewe umekosa imani, uoga unafanya nini? Unafanya kazi, unachukua nafasi. So ukitaka kuondoa roho ya uoga, unaweka imani. Kama unataka kwenda uchukue kile ambacho Mungu amesema. Si nimekwambia kwamba hakuna kitu Mungu amekuachia mahali ambapo utaenda uchukue. Unaenda kuchukua ile vitu watu wako navyo. Haleluya. Si kuwanyang'anya, si kuwa jambazi, lakini unavichukua kwa haki. Unaenda mahali Mungu anafungua njia, watu wako na magari, wewe Mungu anafungua njia, unaenda na pesa, Mungu anakupa pesa, wanakupa gari. Haleluya. Si tayari umechukua. Wewe unakwenda unachukua nyumba ya mtu alijenga, lakini kwa sababu Mungu amekupa pesa, you go with money, they give you a house, you own a house. Watu wa Mungu, nataka uanze kujifunza ya kwamba Mungu ametupa hizi baraka zote, lakini lazima tuchukue hatua zinazohitajika. Wewe kama mtu unaishi kwa madhambi, Mungu hakai karibu na wewe. Nani atafungua milango ya wewe kupata baraka? Biashara hiyo unafanya, hakuna Mungu ako na wewe. Watu watakuibia, watu watakupora. Hakuna fence ya kulinda mali yako. Kwa hivyo kila shetani, hata wale mashetani wadogo watavamia hiyo mali. Lakini wakati unapokuwa na uhusiano na Yesu, Yesu ana send angels. Hallelujah. Angels wana protect what you are doing. Na Biblia inasema pia ya kwamba God blesses the work of your hands. Unapofanya kazi unapata. Matanga ya ovyo ovyo inafungwa na wewe unaendelea na kufanya maendeleo. Lakini wewe anza kucheza cheza na Mungu, utakuwa mtu wa matanga from matanga, matanga from matanga, na ukienda wanasema wewe ndio chama, wewe ndio chama. Unakuta hauna kitu kwa sababu ndio you are working very hard, lakini milango ya kuondoa hiyo vitu imekuwa mingi. Mwisho wake unakuwa ni kama hauna. Maandiko yanasema ya kwamba mnafanya kazi katika kitabu cha Hagai, ya kwamba mnafanya kazi, mnanyima Mungu na mnatupa Mungu kando, mnaweka pesa kwa mifuko ambayo imetoboka. Kila wakati unafuruta pesa, salary ya maana au biashara unaenda unalipwa kweli kweli, lakini kila siku tunakuta wewe ni broke. Kwa kanisa hata unakuja bila sadaka, hata huwezi afford kununulia mtu soda, kwa sababu wewe ni mtu ambaye mifuko yako imefanya nini? Imetoboka. Simu zenye watu wanakupigia ni matatizo ya kuomba tu pesa. Hakuna siku mtu anakupigia simu ya kukutia moyo na kuambia kwamba kuja tukule nyama, kuja tusherekee. Anakuambia tu, oh, mtoto yangu amevunjika mguu, oh, nyanya amekuwa mgonjwa sana, oh, sijui. Sasa hii ni mambo gani? Watu wa Mungu lazima tujifunze kuwa watu ambao tutatembea katika haki, tutatembea kwa njia ya Mungu. Jambo lingine la pili, lazima tuwe tayari kupigana, kung'ang'ana na nguvu za mashetani. Waefeso sura ya 6 Ya kiroho na tunapigana na nguvu za giza na nguvu za mashetani. So step number 2, kama utaingia kwenye baraka uwe tayari kupigana. Na kupigana, wapendwa, ni kukataa na kukemea mambo maovu na kwa maombi kabisa. Kusimamia ukweli, kuwa very bold. Lakini Wakristo wengi hii ndio hawapendagi. Wanataka kunyakua baraka za Bwana kwa kusema tu I claim it na inakuja. Na kusema ya kwamba okay, sasa mimi I confess it na nitapokea. Hii ni mwaka wa 2023, mipaka unapanuliwa na unapanuka. That is what we want to hear. It doesn't work that way. Mmoja ametuambia hiyo mwaka huu nitapanuliwa, alafu amepanuliwa akapewa gari. Sasa watu wanafikiria it works that way. Haifanyangi hivyo. Hii ni lazima you work very hard. Na lazima useme ya kwamba nitafanya kile ambacho ni kigumu, nitafanya. Ile ambayo haiwezekani, mimi nitamtanguliza Mungu. Yeah. You don't just get things free. Na mtu akasema ya kwamba ukiona vitu viko vya bure,